Machache kuendelea kuja kufurahi, na tunaamini kabisa kwa kile ambacho tumejiandaa nacho, kwa ubora ambao tuko nao, tunaamini ya kwamba hii leo ifikapo majira ya saa 3 kamili hivi usiku, mashabiki wa Simba watakuwa ndio mashabiki wenye furaha, na tunaamini kabisa ngao inarejea nyumbani kwao. Mzungu ameshacheza mechi kubwa, dabi kubwa. Unajua sisi hatujasajili wachezaji kutoka shamba, tumewasajili wachezaji ambao tayari wana experience, tayari wana uzoefu na mechi kubwa na mashindano makubwa. Kwa hiyo hakuna ambaye hii leo anakwenda kushangaa dabi, hakuna hii leo anayekwenda kushangaa wingi wa watu, wanakwenda kushine leo. Ndo tamuona mzungu halisi, tamuona Okwa halisi, tamuona Okra mwenyewe, tamuona Sako halisi. Kwa hiyo leo ni siku yetu wana Simba kufurahi.
Kikao kizito jana cha Rais wa heshima Mo Dewji na wachezaji. Vipi asubuhi ya leo kuna wachezaji katika mkutano breakfast mchana?
Ni kawaida ya Rais wa heshima Mohamed Dewji, tunapoelekea kwenye jambo kubwa lazima afanye kikao na wachezaji kuwaambia maana halisi ya kila kitu ambacho tunakiendea kesho. Kwa hiyo jana amekutana nao kuambia maana halisi ya hii mechi. Mechi ya leo sio mechi sisi kwa Simba, ni mechi ambayo inabeba mustakabali wetu kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Ni mechi ambao unakwenda kubeba tabasamu la mashabiki wa Simba. Nyote mnafahamu ya kwamba tulimaliza ligi vibaya tukiwa hatujapata hata kombe moja la hapa Tanzania bara. Kwa hiyo tunaianza safari kwa lengo la kuwapa matumaini, kuwapa furaha mashabiki wetu, na tunaamini mechi ya leo inakwenda kutufanya mashabiki wa Simba tuanze kufurahi kuanzia sasa mpaka mwisho wa msimu insha Allah.
Ahmed, ni kweli kwamba mchezo wa leo unaenda kutoa tathmini ya kocha kama angepoteza anapeleka katika.
No, haiwezekani, tutakuwa ni vichaa. Yaani utoke pre-season ucheze mechi ya kwanza ya kirafiki kwenye Simba Day, alafu mechi ya kwanza ya mashindano umpe mwalimu mtihani, haiwezekani. Simba hivyo ya wehu haipo. Nachoamini ni kwamba huu ni mwanzo, ni mwanzo wa mwalimu kupata muda zaidi wa kutengeneza timu yake. Kwa hiyo wala hakuna hiyo pressure ya kusema ndio mechi ya kwanza, wala sisi tunaangalia ni mechi ya kimashindano na tutampa support yote mwalimu aweze kushinda, tufurahi wana Simba.
Nani analeta furaha leo? Unasema nani analeta furaha kwa Simba?
Yote tu atakayepata nafasi alete furaha. Kibudi ameweka salama, yuko vizuri, ana uwezo mkubwa wa kutupa furaha. Pape Sakho Osman, Peter Banda Peter, Okra yuko sawa sawa. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi Simba hii leo anakwenda kutufanya tucheke.
Bwana Ahmed, hapana shaka mechi kama hizi kwa umezoea kuwe na ushindani walau kwenye vitengo vya habari, lakini upande wa pili hawana msemaji mpaka hivi sasa. Kwako inakupa tathmini gani hasa baada ya mechi unatamani kuwe na micharuano micharuano hivi?
Shida zangu, wao hawana msemaji, hainihusu.
Pia tumeona Simba imekuwa timu ya kwanza kutoka East Africa kushiriki Super Cup Africa. So unalizungumziaje?
Sisi hata kama itakuja World Cup tutashiriki tu, ndio maisha ambayo tumejiandaa kwenda nayo huko. Achana na Super League, hata ije World Cup tutakwenda kwa kushiriki, ndio mambo yetu hayo.
Ahmed, yuko sawa hili hapa. Mkutano wa Arusha ambao umefanyika uliandaliwa na shirikisho la Afrika CAF, wapinzani wenu Yanga walilalamika kutokualikwa, na wewe ulikuwa miongoni mwa wasemaji, ambaye nikasema ni msemaji mmoja tu kutoka katika ligi kuu ya Tanzania, ulikuwa ni wewe tu. Una lipi la kuambia vilabu vingine na hata Yanga ambao walikuwa wakilalamika kwamba hawakualikwa?
Waalikwa wanajulikana. Yote kwa yote ni kwamba sijui kama malalamika, kwa sababu mwisho wa siku hawezi kutulalamikia sisi, haituhusu, ni shida zao. Lakini unapopata fursa ya kushiriki mkutano kama ule, ni vizuri ukaenda hata kubung'aa bung'aa tu kwa ajili ya kujifunza kitu. Usikubali kukaa nyuma nyuma, usikubali kukaa nyumbani. Kuna wakati fursa inakuita na kuna wakati unaiita fursa. Mimi binafsi niliita fursa, niliomba, niliapply, nikapata nafasi. Kwa hiyo wakati mwingine usisubiri tu kukaa na kuambiwa fanya hiki, pambana mwenyewe, omba, fanya vile, ili mradi tu upate nafasi ya kwenda kujifunza zaidi. Asante.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa.
Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia MpenjaTV au kusubscribe YouTube MpenjaTV. Safi sana.
Tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.